Alipata mtu tu akasema nitapata worshiper, mimi nitafata nikampime. Bwana Yesu apewe sifa. Ikapenya na ikaingia mahali hapo, lakini wakati ilikuta kuna udhaifu, ikajua
Ya kwamba hiyo ndio wakati mzuri wa kutuhangaisha au wa kutusumbua. Bwana asifiwe.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine kutafuta nafasi ama kutafuta njia ya kuongea na Bwana, kutafuta njia ya kupiga magoti kumlilia Bwana. Usiku wa leo nikiwa kwenye maombi hapa, nilikuwa ninaomba nikiambia Bwana, ninaomba Sunday hii mvua isinyeshe, ili tukapate nafasi mzuri ya kuabudu Bwana, ili watu wakapate nafasi ya kufunguka. Kuna kitu niliona na niliona sikio watatu na nikapigana na hiyo roho sana. Leo nimekuwa na wakati mzuri sana wa kuomba, nimepigana na hiyo roho mpaka saa 12 asubuhi na nikaona ushindi ambao Bwana amewachilia. Nikasifu Bwana wakati niliona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba vita ambazo mnaenda kupigana sio vita za mwili na sio vita za nyama na damu, ni vita za kiroho. Hizo lazima usimame katika anga. Ukiwa katika anga, unasikia mtu amesimama mbele yako. Niko tu ninaomba na ninaona tu mtu amesimama mbele yangu, na kuna vitu anasifanya tu, kuna vitu anasichanganya tu. Nikakemea ile roho mbaya sana. Kwa hivyo ujue ya kwamba hata katika hii senda kuna mapepo ambazo hasilali. Hata katika mahali unaishi kuna mapepo ambazo ziko mahali pale, ziko katika kijiji na hasilali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tuweze kuchukua nafasi ya kutafuta uso wa Bwana, tuchukue nafasi ya kutumikia Bwana. Leo Bwana alikuwa ananinenea kuhusu nikuje nifunze katika Mathayo 24, na nilipokuwa nikijiandaa katika Mathayo 24, Bwana akabadilisha ujumbe. Mathayo 24, Bwana alikuwa anasema kuhusu vile dunia ya mwisho ama vile siku za mwisho zitakavyokuwa, vile dhiki itakavyokuwa. Haleluya! Lakini Bwana kwa sababu alitaka watu wapite katika jangwa, aliweza kuwafunza njia ya kujiandaa ili waingie katika hilo jangwa. Kwa haraka, kwa sababu leo nimesikia kuna ratiba nyingi, tufungue katika kitabu cha Mathayo 25. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu, iwe marafiki nimekataa kabisa, iwe mume wangu. Kataa kabisa watoto wangu, nimekataa kabisa. Usikubali chochote kikutenganisha na Bwana. Usikubali mwavuli yoyote ikainuke na kukutenga na Bwana. Haleluya.
Hebu tusome Mathayo 24, utusomea 45 hadi 51.
Mathayo 24 kuanzia 45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu atakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati heri mtumishi ambaye alipewa kazi na Bwana, ambaye aliachiwa wadogo wake, akaambiwa watunze, ambaye bwana wake akikuja atapata akiwapatia chakula na kuwatunza. Lakini tumekuwa tukiambiwa, lakini ikiwa ule mtu akawa ni mtu mbaya, akawapige wale wenye alikuwa ameachiwa na kuchukua walevi na kuanza kukula nao, akisema ndani ya moyo wake, bwana wangu alienda mbali, hawezi rudi kwa haraka. Bwana wake akikuja ni nini atamfanya? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa atatupwa kule nje, huko nje kutakuwako na kilio na kusaga meno, kwa sababu hakukuwa mtumishi mwaminifu, hakutunza kazi ambayo aliitiwa na Bwana, hakukuwa mwaminifu katika kumtumikia Bwana, hakukuwa mwaminifu. Haleluya. Mimi ninataka nikuambie leo hii, wakati uliitwa na kuchaguliwa, Bwana alipokuchagua, alikuchagulia for one purpose, alikuchagua kwa kusudi moja, ya kwamba lazima uwe na sehemu katika nyumba ya Bwana. Lakini kazi ambayo uliitiwa, je, unafanya? Ama umeangalia ukaona kwamba bwana wako anakawia, ukaona ya kwamba ni vyema tu afadhali ni kule na kunywa, ukaona kwamba ni vyema tu niwache kwenda kwenye ibada, ukaona tu ni vyema hata nisipoenda mchungaji Amos ako mahali pale, hata nisipoenda kuna mchungaji Ken ako mahali pale. Haleluya! Kwa sababu ni heri ujitayarishe, kwa sababu mahali ambapo unaelekea ni pabaya, kwa sababu utalia na utasaga meno, kumaanisha ni ya kwamba utalia kilio ambacho hakina huruma, utalia lakini hakutakuwa na mtu wa kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tu kwa sababu nataka tuharakishe. Nitasoma tu kidogo kidogo katika jina la Yesu. 25 inasema aje? Mathayo. Hebu tusome Mathayo 25 31 hadi 46.
Mathayo 25 kuanzia 31 inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto.
Wacha tukwamishe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ati Bwana atakapokuja, sijui kama umepata hapo. Amesema wakati Kristo Yesu anapokuja Atakuja na atatenganisha kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo katika mkono wa kuume na mbuzi katika mkono wa kushoto. Na nitauliza swali ukilala. Na wakati atakuwa amewatenganisha, kuna mambo ataongea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikie vizuri haya mambo ambayo atakayoongea. Na ndipo ninataka tu nisome polepole. Aliongea mambo gani? Sikia vile alisema. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wake wa kulia, njoni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. 35. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji, nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi, mkanivika, nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja mkanitazama, nilikuwa gerezani, nanyi mkaja kunitembelea. 37. Hapo hao wote wema wamjibu mfalme, Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tukikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa au mfungwa nasi tukaja kukutazama? 40 inasema hivi, mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlicho mtendea mmoja wapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sitaki kusoma upande wapi, nimesoma upande wa A. Bwana Yesu apewe sifa. Upande wa A, Biblia inasema ya kwamba hata walianza kujiuliza maswali ya kwamba imekuwaje sisi mnasema ya kwamba ati tulikusaidia Bwana, lakini atawaambia ya kwamba wakati mlitembelea ule mgonjwa mlinitembelea mimi, wakati mlisaidia ule aliyekosa maji mlinisaidia mimi, wakati mlisimama pamoja na ule yatima mlisimama pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Atawaambia kwamba sasa kwa sababu ya hiyo nyinyi mmepatikana kwamba nyinyi ni washindi, muingie katika ufalme wa mbinguni. Mumesikia vile imesemekana, huo ufalme ambao ulitengenezwa kutoka mwanzo wa dunia, sasa mumeurithi. Haleluya. Lakini wakati wengine wako tayari kwenda kulia. Hebu tuangalie walifanya aje. Leo ninaenda tu mbio mbio katika jina la Yesu. 41 inasema hivi. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele alilotayarishiwa Ibilisi na malaika wake. Maana nilikuwa na njaa nanyi hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi hamkunipa maji, nilikuwa mgeni nanyi hamkunikaribisha, nilikuwa mgonjwa na mfungwa nanyi hamkunitazama. Hapo nao watajibu, Bwana, lini tulikuona ukiwa na njaa au kiu, ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukukuhudumia? Naye atawajibu, nawaambieni kweli, kila mlipokataa kumtendea mambo hayo mmoja wapo wa hawa wadogo, mlikataa kunitendea mimi. Basi hawa watakwenda kwenye adhabu ya milele, Lakini wale watiifu watakwenda kwenye uhai wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Mnasikia vile kitabu itasoma? Niliwaambia kuna wakati wa mama wa Jesus is the Way wananifurahisha. Wanasemanga hebu tufungue kitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unawaambia ninataka mfanye hivi, hebu tufungue kitabu. Hata mbinguni kitabu itafunguliwa, mtu wa Mungu, na itaangalia ulifanya nini wakati ulikuwa katika mwito wako. Ulifanya kazi gani wakati uliitwa kama usher? Ulifanya kazi gani kama usher? Wakati uliitwa kama worshiper, ulifanya kazi gani kama worshiper? Ama ulitembea tu? Mtu yoyote ambaye anatembea, mtu yoyote ambaye anatangatanga, ole wake, kwa sababu ni moto tu amengojea. Ni moto tu amengojea. Tulisoma na Biblia last Sunday Revelation, ilikuwa Revelation 3 verse 16. Ilisema aje? Ilisema kwa sababu uko na uvuguvugu, wewe sio moto wala sio baridi, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Leo uko Mafo, leo uko Nyahururu, leo uko Nyahururu, kesho uko Laikipia, kesho uko Laikipia, tunakusikia uko Nakuru. Bwana anakuja. Ikifika saa ya kitabu inafunguliwa, Bwana Pastor Amos,
Kwani
unaonekana kwani uko kwa kitabu ya Jesus is the Way? Unasema ndio. Ai. Unajua sasa hiyo wachungaji wa Jesus is the Way watakuwa na wewe. Tukisema ya kwamba mchungaji Amos tulihudumu na yeye. Anasema na si nimeona mchungaji Amos kwa kitabu ya CFF. Hebu leta kitabu cha CFF. Akiangalia anasema, ai, mchungaji Amos sio uko hapa. Madikoni na mabishop wa CFF wako nyuma yao, wako pamoja na wewe. Akiangalia anasema, hey, na nimemwona hapa Repentance. Bwana Yesu asifiwe. Asema kwa sababu ya kunisumbua, toka. Jina hapa haijulikani mahali ipo. Wewe enda tu kwenye kuzimu. Enda tu kwenye moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo anatuambia kwamba hicho kitabu wakati kilifunguliwa, wenye walikuwa katika, akasema nyinyi endeni katika upande wa kulia na nyinyi wengine nendeni upande wa kushoto. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, siku inakuja, siku inakuja ambayo utasema I wish I knew. Siku inakuja ambapo utasema afadhali ningelijua. Siku inakuja ambapo utasema kama ningelijua, ningelitulia mahali moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu kuna nguvu ama kuna mamlaka ambayo Bwana alikupatia ufanye naye kazi, lakini umeshindwa kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua sasa mmeanza kuchoka, ninaenda mbio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mathayo 14, Mathayo 25 mstari wa 14 nasema aje? Ninataka ujue sasa hiyo mambo inakuja kwa njia gani. Haleluya. 14 25 verse 14 inasema hivi. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, aliwaita watumishi wake, akawakabidhi mali yake. Alimupa kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Sijui hapo umenishika vizuri. Alipatia kila mmoja kulingana na uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mmoja fedha, wacha.
Nisome mstari wa 15, anasema hivi: alimupa kila mmoja kadiri ya uwezo wake, mmoja fedha talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kisha akasafiri. Mara yule